Ama kwa hakika ya mgambo ikilia bila shaka kuna jambo. Mtazamaji, kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba taarifa zetu za TV47 Matukio awamu hii ya saa 7 zinang'wananga sasa hivi. Tuna mengi tu mtazamaji tuliyokuandalia, lakini kwanza ni yaliyomo. Maafisa wawili wa polisi waliokamatwa baada ya kunaswa na kamera wakimnyanyasa na kumpiga risasi mchuuzi wa barakoa katika maandamano jijini Nairobi Jumanne wafikishwa mahakamani leo. Rais William Ruto asema kuwa serikali yake itatimiza ahadi zote kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
I am very clear in my mind that we will be able to deliver on that manifesto successfully.
Na mahakama ya Kahawa yatoa hukumu dhidi ya washukiwa wawili wanaohusishwa na shambulizi la kigaidi la mwaka 2019 katika jengo la Dusit lililosababisha vifo vya watu 21. Karibu mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi. Shukran za dhati kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Tunaanza na taarifa kuwa mahakama ya Kahawa kwa sasa inatoa hukumu yake dhidi ya washukiwa wawili wanaohusishwa na shambulizi la kigaidi la mwaka 2019 katika jengo la Dusit D2 eneo la Westlands jijini Nairobi. Shambulizo hilo lilitekelezwa na wanamgambo wa Al-Shabaab na lilipelekea vifo vya watu zaidi ya 21 na kuacha majeruhi kadhaa, huku likitikisa taifa kwa kiwango cha ujasiri wa wahusika na madhara yake kwa usalama wa umma. Washukiwa waliokabiliwa na mashtaka ni pamoja na Mohamed Abdi Ali na Hussein Abdile Mohamed. Kati yao mmoja aliripotiwa kuwa alihusika moja kwa moja katika kuratibu mashambulizi hayo kwa kumtumia mwenzake kiasi cha shilingi 836,000.
If the court will not be inclined to grant a suspended sentence with reporting orders to the NCTC, the court can determine whether it's 3 years, 5 years. He is ready to live under guidance to make sure that he doesn't make the same error that he did make. And it is also instructive, my lady, that the convicts before you, they were acquitted in count 2. That is very instrumental. It is very fundamental that they were acquitted in count 2. That is, they did not commit the actual terrorist act that caused the death of 21 innocent civilians, and 2 of whom appear to also bear the names that resound just like the names of the accused persons, people from the north. So terrorism does not discriminate. And my lady, considering that the convicts were convicted for the offense of conspiracy, what were they conspiring to achieve? So it all confines itself to a single transaction. So these were not different events for them to be able to attract a sentence that is consecutive.
Na mtazamaji, taarifa hiyo bila shaka tunazidi kuifuatilia, utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Lakini kwa sasa ni kuwa mzozo wa uongozi katika bunge la kaunti ya Machakos umezidi kutokota, huku spika wa bunge hilo na kundi la wawakilishi wadi wanaomuunga mkono wakiwasilisha hoja mahakamani kuwataka wahusika wa vurugu kusalia nje ya vikao vya bunge. Wakiongozwa na wakili Danstan Omari, wameshtumu vikali uamuzi wa mahakama wa kuwarejesha bungeni wawakilishi 9 waliotimuliwa, wakidai kuwa hatua hiyo ilikiuka sheria. Wakati huo huo, matamshi ya gavana Wavinya Ndeti kuhusu kufurusha spika kutoka pia yamezua hisia kali katika kile kilichoonekana kuwa mzozo unaozidi kushika kasi.
Tumeeleza hii mahakama ya kwamba Haina jurisdiction, sababu lazima ule mbunge atakayetimuliwa na spika arudi na afanye appeal katika kitengo maalum kilichotengwa katika sheria. Akishakataliwa katika ile appeal, ndipo atarudi mahakamani. Kwa hivyo hii koti haina jurisdiction. Tunasema mambo zile oda zilipeanwa hapa zilipeanwa bila mahakama kupewa ni nini hasa kilichotendeka. The removal of the speaker has a process known by law. A petition was filed for the removal of the speaker. She has numbers. She controls the majority of the members of the county assembly. And she has a court order stopping any form of impeachment. And we have information that illegal extrajudicial utterances have been put to place to eject our client from her lawful office.
Na katika juhudi za kupigana na ufisadi, kamati maalum imezinduliwa kwenye idara ya polisi katika mkoa wa Kati ili kuimarisha mapambano dhidi ya ufisadi na shughuli nyingine za uhalifu zinazohusiana na huduma ya polisi. Wakati wa mkutano wa kujadili mikakati ya kuimarisha usalama na ambao ulifanyika katika kaunti ya Murang'a, kamanda wa polisi wa mkoa wa Kati Samuel Ndanyi alitangaza kwamba kaunti za Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Nyandarua na Laikipia sasa zitakuwa na kamati maalum ya kushughulikia kesi za ufisadi zinazohusisha maafisa wa polisi. Ndanyi pia amebaini kwamba hatua hii inafuatia agizo kutoka kwa Inspekta Jenerali wa polisi, lengo lake likiwa ni kuimarisha uwajibikaji na kurejesha imani ya umma katika huduma ya polisi.
As directed by the Inspector General, that we form committees. And today we are here to activate committees within central regions at the county level. We have given a very clear structure on how the committees to be formed. And now going forward from today, we have county the prevention committees at the county level, all 5 counties within the central region. And their main task today is going forward to come up with a work plan and discuss matters, the thematic areas that they think, because different counties have different problems in terms of even crime and areas that are perceived to maybe corruptions have their way in those areas. So we have discussed at large matters to do with the corruption in the National Police Service and in particular for the central region. Secondly, and because the discussion is still on, we are also discussing, as you are aware, that previously Central Region had been hardly hit by illicit brew. So we are also trying to come up with the strategies on how we are going to take the war further in fight against illicit brew. And this one cuts across, you know, it's not the work of the county police commander, it's not the work of county AP commander or the
Tuzidi kukutaarifu mtazamaji, nanyi kuwa Rais William Ruto amefungua rasmi kikao muhimu cha baraza lake la mawaziri kupiga msasa utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza miaka miwili na nusu tangu alipochukua usukani. Kikao hicho cha siku mbili ambacho kinafanyika katika mtaa wa Karen kinaangazia hatua ambazo serikali ya Kenya Kwanza imepiga chini ya mradi wa BETA ambao unalenga sekta tano muhimu: nyumba za bei nafuu, kilimo, biashara ndogo ndogo na sekta ya kidijitali na ubunifu. Kikao hicho kimewaleta pamoja pia makatibu na maafisa wa ngazi za juu serikalini.
Our focus is not the next election.
Our focus is the transformation of Kenya. Let me repeat it. We must do what we must do, as so long as it is in the exercise of transforming our nation. The next election notwithstanding. Are we together? Yes. The next election is not our focus. If there is a focus, let it be the transformation, the foundation we are laying so that the next generation can be different.
Na mvutano unazidi kutokota katika hifadhi ya Oldonyonyoike, Kajiado Magharibi, baada ya baadhi ya wakazi kupinga hatua ya uongozi wa hifadhi hiyo kuwasilisha orodha ya wanachama wanaostahiki kumilikishwa ardhi. Wakazi hao wanadai kuwa orodha hiyo haijajumuisha majina ya watu wote waliokuwa na haki halali na hivyo kuhatarisha ustawi wa jamii zilizokuwa zikitegemea ardhi hiyo. Wakizungumza wakati wa maandamano ya amani kuelekea katika ofisi za Wizara ya Ardhi ya Kajiado Magharibi eneo la Kisamis, wakazi hao walitoa wito kwa wizara kuingilia kati na kuhakikisha kuwa wanachama wa hifadhi hiyo unachunguzwa upya kwa uwazi ili kuthibitisha majina ya walio na haki ya kupatiwa haki miliki.
We are here today and all we are demanding is the area list that was used to publish title deeds that are inside here. We want the maps and the survey plan that was used to publish the titles that are inside here. So we are not leaving. We are not settling for anything lesser than that. We have the letters we had written, received letters that we had written, none of them was responded to. And therefore we say that even the political arena is involved in this matter.
Sisi tumekuja hapa kuulizia haki yetu, maana walijifanya na wakasema kwamba aerialist wametengeneza, na tunajua kwamba aerialist ni ya ukora.
Na leo tuko hapa tunahitaji hiyo map ambayo iko hapa, tunakujua ya kwamba iko sawa ama.
Na mtazamaji, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amesisitiza umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike, akiwataka wazazi kuwapa fursa sawa ya masomo. Akizungumza katika kaunti ya Wajir, Koskei alisema kuwa serikali ya Kenya imejitolea kuhakikisha elimu bora na jumuishi kwa wote kama njia ya kuinua maisha ya wananchi na maendeleo ya taifa. Aliwakomesha watu kuwaona wasichana kama chombo cha kupata pesa kwa urahisi kwa njia za ndoa za mapema ama kwa njia zingine za kupata pesa. Aliwaelezea kuwa wanafaa kuendelea kuwaelimisha kama vile wanaelimisha wanaume. Kauli ya Koskei iliungwa mkono na viongozi wa eneo hilo wakiwemo katibu wa idara ya utamaduni Umi Bashir, gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi na mbunge Mohamed Ado.
Masomo ni kitu muhimu sana, na ninataka niwaombe sana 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 tupeleke watoto wetu shule. Hata ile mchezo ilikuwa hapa, vile huyo mzee alikuwa akiwaka akisema wasichana ni ya kuolewa, wasichana ni ile njia rahisi kupata mali ukiwa maskini, kwa sababu ukipeana unapata ngamia. Hiyo itakoma. Hatuwezi kubali wasichana wetu wabaki nyumbani waolewe. Tunataka hao wasichana wakuje kwa hiyo girls school, na tunaomba wakuje that girls school.
Nothing special about me kukuwa PS. Nataka the students to listen. Mimi, there is nothing ati mimi ni special nimekuwa PS. It is effort. Ni masomo. Nilienda.
Mtazamaji, ni afueni kwa familia 700 zinazoishi kwenye ardhi ya Chepchoina Phase 3 kaunti ya Trans Nzoia baada ya mahakama ya ardhi mjini Kitale kutupilia mbali shughuli ya ugavi wa ardhi ya ekari 3,000 iliyokuwa imetolewa bila kuwajali watu hao, huku mahakama hiyo ikipiga marufuku kamati teule ya ardhi hiyo pamoja na orodha ya maskwota waliopendekezwa kupewa ardhi eneo hilo. Mwanahabari wetu Isaac Fwamba yuko eneo hilo na ameandaa taarifa ifuatayo.
Huenda kilio cha muda mrefu kwa watu wanaoishi kwenye ardhi ya Chepchoina Phase 3 ikafika kikomo. Hii ni baada ya mahakama ya ardhi kutoa maelekezo yake. Uamuzi wa jaji wa mahakama hiyo Christopher Nzili umepongezwa pakubwa na wakazi hao ambao wamesema kuwa hatua hiyo huenda ikawa afueni na kuwanusuru kutokana na masaibu ya kufurushwa kila mara kwenye ardhi hiyo, huku wakazi ikiwamo kina mama na watoto wakihangaika.
Both orders, the three orders requests that we requested have been granted successful. Therefore, the list of beneficiaries who are given, who are allotted Chepchoina Phase 3 have been quashed. Therefore, the residents who are residing there have the right to be considered and the allocation to be done afresh, considering the resident who based in that particular piece of land.
Leo hii tunashukuru Mungu maana tumepata haki yetu kama wakaaji ya Nauyapong Phase 3. Tunashukuru Mungu kupitia kotini wetu wa Kitale. Asante kwa sababu kila mmoja leo ataenda kulala vizuri. Kila mmoja leo amejisikia kwamba Mungu ametusikia kwa siku ya leo.
Mahakama hiyo sasa imeamuru kubuniwa upya kwa kamati pamoja na orodha ya watu watakaofaidi na ugavi huo, huku wakazi wakipendekeza uwazi katika shughuli hiyo.
Wawe transparent kwa maneno ya wale wanakamati ambao wanasimamia, waonyeshwe na wafanye ile inaitwa public participation, kuonyesha kwamba hawa ndio kamati ambaye wanasimamia hiyo shamba. Hiyo ndio itafanywa, lakini wakati wanafinya chini ya maji inakuwa ni kitu ambaye haijulikani nani anasimamia wapi. Hiyo ni namna ya wizi ya kuiba mashamba huko chini. Kwa hivyo ikiletwa wazi kwa watu wote na wajue hawa ni kamati wanasimamia, haki itafanyika.
Aidha, waziri wa ardhi nchini Alice Wahome ameomba kujitokeza na kutoa mwelekeo wa serikali dhidi ya wanyakuzi wa ardhi za wakazi eneo hili.
Tunaomba mambo na Trans Nzoia, mambo na kupandua mashamba ya watu. Hiyo ni maneno ambayo imeenea sana hapa Trans Nzoia. Naomba waziri wa ardhi zingatie hayo. Watu wameumia sana, hasa watu wa Chepchoina Ward na Kanyarkwat SFD.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Shukran sana Isaac Famba kwa taarifa hiyo kutoka Trans Nzoia. Tuangazie mengine mtazamaji, na ni kuwa unyanyapaa na kukosa ufahamu wa ugonjwa wa selimundu ni mojawapo ya changamoto ambazo zimekuwa kikwazo katika vita dhidi ya ugonjwa huu. Harriet Nasambu mwenye umri wa miaka 25, licha ya kupitia changamoto ya unyanyapaa, amejitwika jukumu la kuhamasisha umma kuhusiana na ugonjwa huu. Mwanahabari wetu Wanji Sostin alitangamana naye na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika kijiji cha Mayanja kwenye eneo bunge la Kanduyi. Hapa tunamkuta Harriet Nasambu mwenye umri wa miaka 25 akiendeleza shughuli za nyumbani. Unapozungumzia unyanyapaa katika jamii, Nasambu ni shahidi wa kauli hiyo. Anatueleza kuwa kando na kupitia changamoto hii katika shule ya msingi na sekondari, hali hii imemupa upweke wa mahusiano na kumshinikiza kuwa balozi wa selimundu.
I had this boyfriend and tulidate for a while, and when I came out and told him I had sickle cell, he kind of, I think aliogopa ama sijui alitetemeka. So the guy just changed. Akaanza kuwa rude, like akaanza kuniview differently. And then he told me, I'm only using my condition to seek for sympathy. So from that experience, that is when I came out now as an advocate. Instead of me channeling that anger or pain somewhere else, I decided it to be my strength, my stronghold for me now to be an advocate and advocate for awareness and start creating awareness.
Nasambu anasema kuwa jamii haina ufahamu wa ugonjwa huu, wengi wakisalia na dhana kuwa watoto walioathirika hufariki wafikishapo miaka 18.
People say a lot of things concerning sickle cell. Like unaweza ambiwa hautafika 18, hautafika 20, or huyo anakuanga na sickle cell tu anaweza kufa any moment from now. Those things, Really heartbreak someone. There are not things you're supposed to tell anyone with any condition. I always tell people, sickle cell ni ugonjwa tu ka ingine. Just look at me kama mtu mwenye niko na asthma, mtu mwenye niko na cancer. Because when you tell somebody you have cancer, that's just normal. People don't see a big deal with it.
Kulingana na daktari wa watoto katika hospitali ya rufaa ya Bungoma, Dickens Lubanga, ugonjwa wa selimundu bado ni donda sugu eneo la magharibi, japo wengi wamekumbatia vipimo vya ugonjwa huu, huku takriban idadi ya watu 1500 wakiripotiwa kupatikana na chembechembe hizo.
So most of the time we are sending all our samples to Eldoret before we could have a diagnosis. But we thank the county government because right now we are able to do the test at Bungoma County Referral Hospital, and the cost has been really subsidized to only 1,500 shillings for us to know our status. Remember, this is important because as part of our duty to reduce the occurrence of sickle cell,
Lubanga anasema kuwa kubadilishwa kwa bima ya afya kumeathiri wengi wanaofaa kuhudhuria kliniki za selimundu kwa kuhofia kulipia, kwani SHA hugharamia tu wanaolazwa.
SHA has categorized our hospital as level 5 hospital. Now it means that they have to pay for outpatients when previously they are not paying for outpatients. So we've started seeing a reduction in the number of patients who have been coming in for checkups. And also, since SHA does not cover any bill that is an outpatient, including the drugs that they use like hydroxyurea, drug that they use for prevention of malaria, drug that they use to prevent low HB, and also to prevent infections. Now patients have to buy them.
Na huku taifa likiungana na ulimwengu mzima kuadhimisha siku ya selimundu, Nasambu anatoa wito kwa wanaobuni sera nchini kupunguza gharama ya matibabu ya ugonjwa huu, akisema kuwa ni ghali mno.
The key drug is hydroxyurea, and one tablet goes for 50 shillings in pharmacies and chemists across the country, and that is flat rates. They can even go up to 80 bob or up to 25 shillings, and that's one tablet. Like for me, they give you prescription according to your kgs. So like for me, I take 3 tablets of hydroxyurea a day. So you can imagine if I'm buying a tablet at 50 bob and now I have to take 3, that is 150 per day. And I'm supposed to take it daily, like from Sunday to Sunday. And that's just the key drug.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Mtazamaji, naibu inspekta jenerali wa polisi aliyejiondoa kwa muda mamlakani Eliud Lagat anatarajiwa kufika mbele ya mamlaka huru ya kusimamia utendakazi wa polisi IPOA kuandikisha taarifa kuhusiana na mauaji ya mwanablogu Albert Ojwang. Mwenyekiti wa IPOA Isaac Hassan alisema wamemuita Lagat kufika mbele ya IPOA kwani alikuwa mlalamishi mkuu kwenye kesi ya marehemu Ojwang. Aidha, Hassan alikariri kuwa hakuna yeyote atakayepatikana na hatia na atakayesazwa kwenye kesi hiyo ya marehemu Ojwang. Ojwang alifariki katika hali tatanishi mikononi mwa polisi katika kituo cha Central mapema mwezi huu. Sasa mtazamaji, tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Samira Mohamed kwa mengi zaidi. Samira, habari za sasa, tujuze yanayojiri katika afisi hizo za IPOA.
Case number E 2025.
Sana Andrine Kilemi, tuko hapa katika makao makuu ya IPOA, yani kusubiri tu kuona naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat ambaye anadaiwa kuwa ashafika hapa kwa sasa.
The member ignored affidavits of board members supporting the appointment of Kenya Triathlon Federation and declined to interpret the no contribution in favor of voting rights, expressly reserved for either the president or secretary general.
Bado hatujaweza kumwona naibu huyo inspekta jenerali ambaye alijiondoa kwa muda ili kuwezesha uchunguzi kufanyika.
Instead, the single member attempting
Tunaelewa kuwa mnamo Jumatatu Lagat alitoa taarifa kwa kupitia barua kusema kuwa amesonga kando kuwezesha uchunguzi kufanyika, na pindi tu ambapo uchunguzi utaweza kukamilika, Lagat ataweza labda kurejea ofisini. Lagat anadaiwa kuwa aliweza kufika hapa mapema leo, lakini bado hatujaweza kumwona Andrine Kilemi. Tunaelewa kuwa mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi yani IPOA ilisema kuwa imemwagiza Lagat kufika hapa kutoa maelezo kuhusiana na kifo cha mwanablogu Albert Ambaye aliuawa katika kifo tatanishi katika kituo cha polisi cha Central mnamo tarehe 7. Labda tu kwako Andrine.
Naam, asante sana Samira Mohamed. Bila shaka tutakuwa tunaungana naye Samira baadaye baadaye pindi tu taarifa hiyo itakapokuwa inachipuka. Anasema kwamba anadaiwa kufika katika afisi hizo Eliud Lagat ambaye ni naibu inspekta jenerali wa polisi na ambaye alijiondoa kwa muda tu kuruhusu uchunguzi kufanyika. Pindi tu watakapokuwa wanapatana naye, labda wanahabari watakuwa wanasema mawili matatu, na bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunahakikisha kwamba unapokea taarifa hiyo kadri itakavyokuwa inachipuka. Sasa tusonge mbele na taarifa nyingine, na ni kuwa zaidi ya wanawake 1000 kutoka jamii za wafugaji na zisizojiweza haswa katika kaunti ya Pokot Magharibi wameendelea kunufaika kwa mafunzo ya kiufundi, miradi ya maendeleo kuhusiana na saha bora kutoka kwa shirika la Global Give Back Circle. Wanawake hao sasa walio na uwezo wa kumiliki mali katika jamii wanasema kuwa maisha yao yamepigwa jeki pakubwa zaidi, wakitoa wito kwa wenzao wanaopitia dhuluma mbalimbali maishani kujitokeza na kupokea miradi ya maendeleo. Andrew Juma anaarifu zaidi.
Idadi kubwa ya kina mama katika kaunti ya Pokot Magharibi mara kwa mara huwa hawapati fursa ya kumiliki mali kama vile mashamba au hata ufugaji wa mifugo. Ila kutokana na juhudi ambazo zimekuwa zikiwekwa na mashirika mbalimbali katika kuhakikisha kwamba kina mama ambao wapo katika jamii ya Pokot sasa pameanza kushuhudia mwamko mpya, kwani sasa kina mama hao wameweza kunufaika kwa miradi mikubwa zaidi kupitia mashirika mbalimbali.
Kwa financial freedom imetupeleka mbali kama wamama, na tumejionea na tumejitambua kwa hii area kama tunaweza fanya kitu. Hiyo ndio tunajivunia, kwa sababu haingekuwa financial freedom hatungejipata tuko kama supplier kufanya hiyo kazi, kwa sababu kila mmoja angekuwa kwake na angekuwa anafanya shughuli ya kwake, lakini kwa hiyo pamoja, kutuleta pamoja imetubadilisha na tunajivunia kama wamama hiyo kazi.
Yes, we still have challenges that we are working out on ways, modalities to ensure that the girl child gets the best education, the best learning facilities, so that they are comfortable and they can also beat their peers, compete favorably with their peers wherever they are, when we provide them with all the necessary facilities.
Kitambo baada ya kumaliza chuo cha sekondari, mambo ya fedha ya shule, school fees ilikuwa shida kidogo, so tuliingia hili shule ikatupa mafunzo ya kifundi, ndo baada ya hapo pia iliweza kutusaidia kutufadhili katika masomo yetu ya chuo kikuu, na sasa pia imetuajiri.
Baadhi yetu wengine tulikuwa tunakaa nyumbani, hakuna kazi tunafanya, tuna roam tu, tunakaa tu, but wakati program ilikuja, imetusaidia sisi baadhi wetu wengine, saizi maisha yetu tunaona inaenda kubadilika.
Wakizungumza wakati wa kuweza kuwasherekea wale ambao walikuwa wamepokea mafunzo, washikadau mbalimbali kutoka kwa mashirika hayo, hata hivyo, walisema kwamba kaunti ya Pokot Magharibi ni mojawapo ya yale maeneo ambayo hayajapata fursa ya kujiendeleza katika nyanja mbalimbali, ikizingatiwa kwamba wanawake wa jamii hii huwa wanapitia changamoto mbalimbali kama vile ukeketaji, ndoa za mapema, swala ambalo limeendelea kuwa swala ambalo limesababisha kina mama wa jamii ya Pokot kusalia nyuma kimaendeleo.
West Pokot has typically been the most underserved area around matters gender. So it is a great thing that they're doing here. I think they accommodate something like 120, living, and maybe 60 or something who come in day, for every day. I think the program is one year long. And we've just heard of fantastic stories where women have been able to change their lives. They've been able to change not only them, they've been able to go back and tell their mother, this is not great. I ran away, I'm sorry.
We've heard of stories of women who've been able to support each other, to invest in businesses. They have bought chicken, the chicken are giving them eggs. They have bought a cow. We met a lady that was supported by her community.
Through the savings that they've had to even invest in a cow. So we've really seen differences. Women who managed to even finish high school but sat at home for even up to 2 years without anything to do. And yet this program has given them hope again. It's given them a chance to do something great with their futures.
Andrew Juma, TV47, katika eneo la Murpus, kaunti ya Pokot Magharibi.
Asante sana Andrew Juma, bila shaka kwa uketo wa taarifa hiyo. Mtazamaji, sasa tunapunga unyunyu kidogo, lakini usiende mbali, salia papo hapo, tukirejea tunarejea na mengi zaidi.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest.
Karibu tena mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, nizidi kukutaarifu. Changamoto za ukosefu wa ajira hususan miongoni mwa vijana zimekithiri nchini, kilimo nacho kikionekana kuchukua nafasi muhimu kama suluhisho. Katika kaunti ya Bungoma tunaangazia Penina Malaba ambaye ni mama wa watoto wawili na ambaye amebadilisha maisha yake kupitia kilimo biashara. Wanji Sostin alizuru kijiji cha Machaka eneo bunge la Sirisia na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika kijiji cha Namubila, wadi ya Lwandanyi, eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, tunakutana naye Penina Nekoye Malaba, mama wa watoto wawili, anaendeleza kupalilia mimea yake. Penina anasema ijawa safari rahisi kwake na kwa wakati mmoja alikuwa karibu kukata tamaa, changamoto kubwa zaidi ikiwa kukosa maarifa ya kilimo, ukosefu wa soko kwa bidhaa zake na kipato duni.
So wakati mwingi nilikuwa nalima na mapato, yani mapato input yangu ilikuwa nyingi zaidi kushinda output. Sina maarifa ya kupata, yani hata soko sijui. Sikuwa natafuta, sijui niweke mbolea ipi wakati gani, sijui nilime mbegu gani wakati upi. So nilikuwa tunakaa kuchanganyikiwa. So nilikuwa hata hakuna profit nilikuwa napata kwa ukulima mwanzo.
Lakini kila hadithi ya mabadiliko huanza na fursa. Kupitia mradi wa Resilient Agriculture That Works for the Young People unaotekelezwa na Practical Action kushirikiana na Mastercard Foundation, Penina alipata nafasi ya kujifunza na akabuni kikundi cha vijana ambacho kimezamia kilimo biashara.
Sahii niko naweza jipea percentage ya 80% tangu niingie kwa Practical Action.
Juu tumeenda trainings, hizo trainings hatulipishwi. Tuenda trainings za bure, fare tunalipiwa. So tukifika town tunaitishiwa watu wenye wako na experience nyingi kutuliko, wanatufunza. Wametufunza venye yafaa tulime, timing nzuri, tumekuwa connected na markets.
Penina si mkulima tu bali ni kiongozi wa vijana, akiwemo kijana mwenye ulemavu anayenunua mboga kutoka kwake kupitia kikundi cha Youth Savings and Learning Association YSLA. Wameweza kuwekeza kwa pamoja na kulima kwa ushirikiano.
Tunasanya every Monday, tunatoa pesa, kuna za shares na kuna zingine tunaweka kando za welfare. Tunaziweka zinafika kiwango fulani, lakini tunaweza weka target ya 3 months na tunaanza kukopeshana. So mimi sijakosa sana venye naweza hifadhi nini biashara yangu, kilimo changu.
Kwa sasa Penina ni zaidi ya mkulima, ni kielelezo cha matumaini, mlezi wa vijana na chachu ya mabadiliko mashinani.
Wakati Penina alinieleza, mzee alikuja akapata hakibarua kidogo, na nikamwambia hata kama tu ni shilingi 200 nipatie ya siku yenye umefanyia. Nikamwaga mboga, nikapanda upande mahindi. Wakati nimefaidika pesa kidogo, naweza tupa hapo kuku. Kama nitakosa pesa leo, baada ya siku 3-4 nitapata pesa tena.
Imenifaidi pakubwa sana kwa sababu saizi mimi najitegemea kimaisha, familia yangu inakula, kwa sababu mimi kama kwa kila wiki siwezi nikakosa shilingi 2,000.
Katika mahojiano na mratibu wa shirika la Practical Action Bonaventure Biko, anasema vijana zaidi ya 800,000 huhitimu kila mwaka nchini, wengi wao wakikosa ajira. Mradi huu, anasema, ni suluhisho mbadala kupitia kilimo kinachowapa vijana ajira na uhuru wa kiuchumi.
Employment Kenya kwa sasa ni nadra sana, na unapata sekta ya kilimo, sorry. Sekta ya kilimo ndio sekta ambayo inaweza kuwa employ vijana kirahisi sana na vijana wapate mapato na wajikimu katika kimaisha.
Biko anasisitiza kuwa ili suluhu hizi ziwe endelevu, ni lazima serikali itekeleze sera bora na itenge bajeti ya kutosha katika sekta ya kilimo.
Changamoto ni policies zinatengenezwa, but now how do you actualize it? That has been the biggest challenge to the government. So the country of Kenya iko na good policies za agriculture. Ukiangalia hata county government imetengeneza good policies, but now let us make sure we implement these policies. And then tuangalie pia cost of production kwa nchi yetu imeenda juu.
Kwa sasa wito umetolewa kwa vijana kuweza kujihusisha na kilimo kama mojawapo ya ajira nchini. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Asante sana Wanji Sostin kwa taarifa hiyo. Na kaimu mkurugenzi mkuu wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu nchini Daktari Edwin Wanyonyi ametoa hakikisho kwa wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na elimu ya juu mwaka huu kuwa wote watakaofuzu kwenye vitengo husika watahakikishiwa nafasi na ufadhili stahiki. Akizungumza na wanahabari mjini Naivasha, Daktari Wanyonyi alisema kuwa mapungufu ya awali yaliyosababisha baadhi ya wanafunzi kukosa nafasi zao kutokana na changamoto za taarifa kutoka idara husika yamelainishwa, akibainisha kuwa hatua mpya zimechukuliwa kuhakikisha usahihi wa data ili kuzuia migawanyiko katika upangaji wa wanafunzi. Aidha, alikiri kuwepo kwa changamoto za mgao wa fedha kutoka kwa Wizara ya Fedha, lakini akaeleza kuwa serikali iko mbioni kuanzisha nambari spesheli zitakazosaidia kusawazisha upungufu uliopo katika mfumo wa ufadhili wa elimu ya juu.
There's the new cohort of students, the 246,000 that finished fourth form and are expected to be placed by KUCCPS. When these students come through, we want to be prepared so that as soon as they are placed and as soon as they are able to apply for their scholarships and they confirm that they've gotten to universities, that that data quickly comes back to us and that then we are able to process that much more efficiently, because we believe, just in line with the government's directive on ensuring that we offer services very quickly, that then we are able to deliver more efficiently as universities fund. The biggest challenge of this one has been significantly to do with the students' data. So remember, previously, we have been working on sending the funds to the universities only.
But remember, this new model is actually a student-centered model, which means funds actually follow the individual student. So it follows a name. And so through this way, we ensuring that if you have been called to, you've been placed in Nairobi University, we are able to follow you, your details in Nairobi University. We will also be able to know now more effectively the data of the students that have been placed and have reported. We will also be able to know those who have deferred. We will also be able to know, and this is expected to happen, those ones that have gone through the process until graduation within the given set timelines. Because remember, one of the challenges also has been that some students will move from one course to the other, but then there will be some delay in completion of course. And so part of this initiative is to make sure that we can actually track that individual student in terms of their progress. And we have agreed that the KUCCPS placement number becomes their tracking number as they follow through in their university life. So it's part of that initiative of ensuring how do we make it more efficient and much better, both for the university and also for us as we report to our parent ministry and the National Treasury that these funds that have been given to us and trusted to us to push them to the universities, that we actually have the individual students. And also in cases where the student has transferred from one course to the other or one university to the other, that we can actually be able to track that student.
Mtazamaji, uhuru wa kuandamana umeonekana kukiukwa katika siku za hivi karibuni na hususan katika misururu ya maandamano ambayo imekuwa ikifanyika hapa nchini Kenya. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Laban Shikokoti kutoka katika gatuzi la Kisumu, na ambaye amesema na baadhi ya wakazi kuhusiana na uhuru wa kuandamana. Shikokoti?
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, nipo jijini Kisumu na hapa nina wanaharakati ambao wanazidi kutetea haki za kibinadamu, ikizingatiwa kwamba leo hii tunaangazia suala la maandamano nchini. Je, kulingana na katiba ya sasa kipengee cha 37, je, hawa wana uhuru wa kufanya maandamano? Nina mwanaharakati hapa Boniface Ogutu Akach. Hebu tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Boniface Ogutu Akach. Mimi ni mwanaharakati ambaye anafanya na shirika ambalo linaitwa Kisumu Peace and Justice Center. Ndio.
Je, unaona kwamba kufikia sasa, je, hapa nchini kuna uhuru wa kufanya maandamano? Nyinyi kama wanaharakati mmekuwa mkifanya maandamano na mara mingi tumeona haki zikikiukwa. Je, kauli yako ni ipi?
Hiyo freedom of assembly ama right to protest I think is the most abused right katika hicho kipembe. Manake tumekuwa na serikali ambayo haitaki watu waweze wakajieleza kiuhuru venye imekuwa enshrined na hiyo constitution yetu. Tunapata ya kwamba wakati wowote haswa hapa Kisumu watu wakijitokeza kuandamana, mara kwa mara tunapata ya kwamba kunakuwa na madhuluma mingi, watu wengi kuna rights zao zinakuwa violated, kunakuwa na watu wengi ambao wanaumizwa, manake maandamano inageuka kuwa vita kati ya polisi na waandamanaji, na hiyo inasababisha vitu mingi kuharibika. Tumeona ya kwamba watu saa zingine wanakufa wengi, watu wanapata majeraha. Hata saizi tukiongea kuna watu wengi pia wanatembea hata na risasi katika mwili zao, ama wako na scars zingine ambazo wamezipata kwa sababu tu ya kukua kwa maandamano. Hata ukiambia mtu saizi ati kuna maandamano, utapata swali anakuuliza ati unataka twende ndio tupigwe na tear gas? Manake wanadhania tu saa yoyote kuna maandamano lazima kutakuwa na makabiliano kati yao na serikali ama maafisa wa polisi. Ndio.
Umeshazungumzia kwamba umeshataja kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanatembea na risasi mwilini baada ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi, lakini katika haya maandamano kuna baadhi ya watu ambao huingia ndani kutekeleza uhalifu. Je, mnahisi kwamba hii ni mojawapo ya njia ya kugandamiza uhuru wenu wa kujieleza na vile vile kuhakikisha kwamba haki inazingatiwa nyinyi kama waandamanaji wakati mnatekeleza shughuli hii?
Mimi naona hiyo ni sababu tu inatumika ili kuweza kukataza watu kuandamana. Ndio, kwa kweli kuna watu ambao wakati wowote kuna maandamano unapata wanajitokeza, manake wanajua polisi wako busy waki keep peace kwa hiyo maandamano. So ukiitana hata ukitaka response huko kwa community haikui. Lakini pia unapata hii ni environment ambayo imekuwa created intentionally. Ukiangalia kama hii maandamano ilikuwa Nairobi juzi, utapata ya kwamba polisi walikuwa wanatembea pamoja na wahuni ambao walikuwa na Silaha mbalimbali, na wao wenyewe pia walikuwa wanajaribu kusaidia ati polisi, kulingana na wao ati wanasaidia polisi ku create peace, but unapata hiyo sio kazi ambayo imeshinda polisi. Wao kazi yao ilikuwa ni ku cause havoc so that baada ya hiyo maandamano watu wanaweza sema, mnaona hizi madhara zote zenye zinafanyika, sasa hatufai kuwa na maandamano. Yeah.
Naam, asante sana. Labda ndugu, nije tu kwako, anza kwa jina lako, alafu yeye ameshataja kwamba jana kulikuwa na maandamano Nairobi ama juzi, na polisi walionekana wakiwa moja kwa moja na wale wahuni kutekeleza uhalifu jijini Nairobi. Hili unalichukuliaje ikizingatiwa kwamba nyinyi mnazingatia kile kipengee cha 37 cha katiba kufanya uhuru wenu ama kutekeleza uhuru wenu wa kuandamana?
Thank you so much. I'm Wycliffe Juma Obonyo. I'm also one of the youths who are championing the rights of human or human rights in the other words. And what we are saying is that constitutionally we are allowed to picket peacefully, and security should be provided as it should be. And what we've witnessed is not, we've realized that we are not observing the Constitution of Kenya. And what we want to say that going forward, we expect the government to provide a better environment for the picketers, provide a better environment for us as youths, because we are going to the street because of the things that we know. Therefore, what I can say is that we need to be protected. We are still not satisfied. That's why we are on the streets. We need to be given a listening ear. We need to be listened to. We need to be called upon. We want to see the arrest of the victims of the death of one of the youths, because this country belongs to all of us. This country belongs to all generations. We don't have any havoc with the police. We don't have any havoc with the government, but we need the constitution to be followed in a right way and in a right manner.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, kama vile ulivyoona, hizo ni kauli za wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu katika kaunti hii ya Kisumu, na vile ulivyosikia kwamba wametaja tu mambo mengi ikiwamo ni ule kunyanyaswa na maafisa wa polisi wakati wanatekeleza hiki kipengee cha 37 cha katiba cha kufanya maandamano. Nikiwa hapa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, narudisha usukani kwako studioni.
Tuangazie taarifa za spoti sasa, na ni kwa uchaguzi wa kamati ya Olimpiki ya kitaifa ambao ulikuwa umepangwa kufanyika leo katika hoteli ya Hyatt Regency mtaa wa Parklands umehairishwa tena. Sababu kuu iliyotolewa ni kuwepo kwa wasiwasi kuhusu uhalali wa baadhi ya mashirikisho yanayohusishwa katika mchakato wa uchaguzi huo.
As a series of decisions rendered by the Sports Dispute Tribunal, SDT, between 10th and 18th June 2025, presided over solely by Honorable Alan Mola. The impartial decisions exposes a dangerous and unprecedented pattern of legal bias, procedural manipulation, and undue suppression. By way of illustration, number one, for example, it's singled as a judge determinations in sensitive disputes. All decisions involving NOC's electoral disputes were rendered by one member alone, that is Honorable Alan Mola, despite the weighty and far-reaching implications involved. These include the case of Triathlon and Handball Federations of Squash Kenya versus Kenya Squash Rackets Association. All were determined without a panel of at least two members, raising serious questions about impartiality and quorum. There is manifest bias against New Dawn affiliated federations. In each case, the ruling systematically dismissed legitimate claims by federations affiliated with the New Dawn coalition. We saw Kenya handball, triathlon, judo, volleyball, table tennis, cycling, taekwondo, and others, while upholding or protecting the status of rival federations or candidates aligned with the entrenched NOC leadership. For example, in SDT SC case number E27 of 2025, the member ignored affidavits of board members supporting the president of Kenya Triathlon Federation and declined to interpret the NOC constitution in favor of voting rights Expressly reserved for either the President or Secretary General. Instead, the single member upheld an informal and constitutional election rule requiring joint signatories. There's a disregard for doctrine of exhaustion and access to justice. In SDT Appeal number E029 of 2025, this was for the 14 federations, Honorable Alan Moller dismissed the appeal on grounds of prematurity and arguing that the Electoral Congress had not concluded its role. Yet in previous rulings, he himself had failed to compel compliance by the same Electoral Congress. This circular reasoning blocks access to justice, creates a procedural trap, and ensures aggrieved federations are bounced from one forum to another with no
The General Assembly, we were not able to proceed with the last agenda item, which was election, because of at that point there was a court order which had directed that four federations then must be included in the National Olympic Committee elections. So we adjourned the matter to a later date. We were able to engage on the court matters, which have been multiple cases, and the High Court, which had then put an order we do not proceed, lifted the orders, and that gave us room to be able to proceed. Unfortunately, just when we were about to schedule another date, we lost our colleague, the late Mr. Otula. And so we agreed as an executive to suspend the time or to extend the time so that we could complete the burial arrangements and then proceed with the election. That has since been done, and we gave notice of today's meeting, and we knew because there was no court order barring us in any way in terms of proceeding while the matters proceeded. A lot of them were concluded. Some were concluded yesterday. One other matter, we got the orders this morning, and so we were ready to proceed with the elections. Unfortunately, we got an order which has given no room to be able to proceed. This matter has been filed in the Eldoret High Court. We are not able to proceed with the elections as an executive.
Taarifa hiyo mtazamaji, bila shaka mwanaspoti wetu Duncan Mutua anaifuatilia, utakuwa unaipokea baadaye kwenye taarifa zetu za saa 1 na saa 3 mtawalia. Na katika taarifa nyingine ya spoti ni kuwa timu ya taifa ya soka ya akina dada nchini Kenya, Harambee Starlets, itamenyana na South Sudan leo jioni kwenye mechi ya dimba la soka la akina dada la CECAFA. Starlets waliandikisha ushindi wa mabao 4 bila jibu dhidi ya mabingwa watetezi Uganda, ambapo Diana Gashera, Dorcas Sikobe, Violet Wanyonyi na Martha Amonyolet walifungia kikosi cha Beldine Odemba. Iwapo Starlets watashinda dhidi ya South Sudan leo, watajikatia tiketi ya fainali ya dimba hilo. Na miamba wa soka kutoka nchini Hispania, Real Madrid, waliandikisha sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Hilal kutoka Saudi Arabia jana usiku. Gonzalo Garcia alifungia Real Madrid huku Ruben Neves akitingia bao kwa upande Ama kwa hakika kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Na kwa namna hiyo sina la ziada sasa. Ninatia kikomo kwenye taarifa zetu za TV47 Matukio awamu hii ya saa 7. Shukran siku zote mtazamaji kwa kutegea runinga hii ya TV47. Nimekuwa wako Andrine Kilemi. Ninaondoka lakini isalia papo hapo kwa vipindi, burudani na taarifa zaidi. Kwa heri kwa sasa.